Maiki kwanza. Yesu alifufuka siku gani?
Siku ya tatu.
Alifufuka siku gani?
Sunday.
Sunday, si ndio? Zilikuwa Sunday.
Ndio.
Sasa siku hiyo baada ya kufufuka alipata watu wakifanya nini? Mtu asome sasa. Hata wakati wa Yesu hakuna mtu alikuwa anaenda Sunday church. Hiyo wakati Yesu akifufuka, hapana. Soma hiyo.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Yesu alipofufuka siku ya kwanza ya kumbe siku ya kwanza ya juma ni nini?
juma, Sunday, Na Biblia.
Kulingana na Biblia. Lakini leo amebadilisha ni Ni Monday.
Ni Monday.
Lakini kitambo wale walisoma kitambo ilikuwa ni Sunday.
Hata leo hata watoto wa shule wanajua mwalimu.
Lakini saa hii wanawapiga chenga mara Monday, wanawadanganya. Soma hiyo.
Inasema baada ya hayo,
baada ya Yesu kufufuka,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine,
ana sura nyingine, na walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Walikuwa wakienda wapi?
Shambani.
Walikuwa wakienda wapi?
Shambani.
Wakati Yesu amefufuka, Wakati na alifufuka Jumapili, Lakini leo watu Jumapili wanaenda wapi?
Amefufuka. Jumapili. Wanaenda kanisani.
Unaona, wameenda outside of doctrine. Mpatie mic. Unacheka. Na bado kuna mambo. Yaani tukisema tupate Biblia kama ilivyo, hapa watu wataanza kwenda moja moja. Wanaogopa kweli?
Kweli.
Lakini usitoroke. Maana ukitaka kupata uzima wa milele lazima ukubali Biblia kuongoza.
Ikuongoze.
Sasa nafikiri kwamba umeelewa.
Asante sana.
Haya, barikiwa. Nani mwingine mwenye swali? Haya, mpatie huyo ndugu yetu, naona amefika.
Asante sana.
Ujambo.
Sijambo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Taylor.
Swali lako.
Leo nimeona mabodaboda tumebarikiwa sana.
Nashukuru.
Nimeshukuru sana kwa masomo ambayo mmetupea. Tena nimeona ni ukweli. Bila kupinga ni ukweli.
Barikiwa.
Lakini swali langu la mwisho nataka kuuliza ni moja. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10.
Haya, mpe asome. 2 mstari wake wa 10.
Biblia Takatifu inasema hivi. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Teremka. Teremka. Haya, mpatie.
Haya, tutahama tena Warumi 14 mstari wa 11. Nitauliza baadaye.
Warumi.
Kila akiria kwamba Yesu ni Bwana ataokoka.
Ataokoka.
Msomee tu, Tumesoma bure.
14. 11. Inasema kwa kuwa imeandikwa, kama ni sivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Kwa kuwa imeandikwa, Ya kuwa.
Haya, asante.
Haya, swali lako sasa.
Ijapokuwa nimefika nikiwa nimechelewa, sijaona jinsi mmeanza maombi yenu, lakini jana niliona jinsi mlivyoanza. Sijawahi ona mkipiga magoti wakati mnaomba. Je, hapa wameandika ya kwamba kila goti Litapigwa.
Sasa litapigwa.
Hata ukisoma katika kitabu cha Daniel 6:10,
Alikuwa anapiga magoti.
Daniel wakati alipoomba alipiga magoti.
Haya, wacha nikuonyesha mwingine. Maombi si lazima upige magoti, hapana. Soma 17 mstari wake wa kwanza wa Yohana.
Yohana
Tuone vile Yesu alikuwa akiomba.
Inasema hivi,
Na kupiga magoti si mbaya, tunafanyanga hivyo, lakini inalingana na situation.
Situation.
Tena vile Mungu amewaongoza, Mungu akituongoza tupige, tutapiga.
Ameongoza. Tutapiga.
Soma hiyo.
Maneno hayo aliyosema Yesu.
Maneno hayo aliyosema Yesu.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Ama soma 8 Wafalme wa Kwanza 54.
54.
Au ni 38 Isaya ndio natafuta hiyo. Maana ile ya 38 Isaya hiyo hiyo.
Wafalme ni Suleimani.
Hiyo ni ya magoti.
Naam.
Tutaka kutafuta position nyingine.
Nyingine.
Maana kuna watu wanaamini ati magoti peke yake ndio Mungu atasikia.
Atasikia.
Lakini ukipiga magoti kama hujapiga magoti ya kiroho Mungu hatasikia.
Hatasikia.
Lazima unanyenyekea kwanza. Kwa hivyo unaweza kuwa umeomba umesimama na umepiga magoti ya kiroho.
Ya kiroho.
Soma hiyo.
Isaya.
Isaya 38 mstari wa kwanza.
Inasema siku hizo Hezekia aliugua.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa, Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia,
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hutapona, Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, Ukutani.
Akajigeuza uso wake wapi? Akageuka akaelekeza uso wake wapi?
Ukutani.
Teremka.
Akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
Akaomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi, Kumbe aliomba akiwa amegeuka ameangalia ukutani.
Ukutani.
Teremka.
Na kutenda yaliyo mema machoni pake. Hezekia akalia sana.
Hezekia akalia sana.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, Enenda kumwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, Mimi nimesikia maombi yako.
Likasema nini? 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 Kumbe maombi ya Hezekia alisikia akiwa ameangalia ukutani.
Ukutani.
Kwa hiyo position haimati. Kile kitu kinamata ni roho yako, unyenyekea kwanza ndani ya roho yako. Ndani ya roho yako unyenyekea kwanza, ndio muombe Mungu.
Muombe Mungu.
Sasa mwenye hana miguu utakuwa umempatia kibarua, atapiga magoti gani? Kama magoti ni lazima. Si kuna viwete? Hawezi wakapiga nini?
Magoti.
Haya, 4:24 kitabu cha Yohana Injili, na alafu mpatie mic.
Yohana,
Mungu atafuti kwa kuabudu na ama kupiga tu magoti, hapana. Na sisemi kupiga magoti ni baya, ni sawa, lakini nyenyekea kwanza. Sema hiyo.
Lakini saa inakuja,
Yesu anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kumbe Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika nini?
Roho na kweli.
Kumbe lazima tutangulize roho zetu kwa Mungu, alafu tupatishe mwili baadaye.
Kwa Mungu,
Ukitaka upige magoti, ukitaka usimame, Patie mic.
usimame.
Lakini Pale mlikuwa mnasema ya kwamba Ezekia, unaona mahali ambapo alisimama.
Lakini nini?
Wamesema aliangalia ukutani.
Aliangalia ukutani.
Yes, sio kusema kwamba alisimama. Lakini naweza kupea mistari mingi katika kitabu cha Biblia.
Sasa
Waliotangulia wote walipiga magoti.
sasa ndugu yangu, mimi nasema sikatai kupiga magoti ni mbaya. Hiyo
Ndio.
nakubaliana naye. Lakini mwenye hana miguu utamwambia aje?
Usichukulie wale ambao hawana miguu. Sisi tunaongelea sisi tuna miguu.
Haya, swali la pili. Yohana 4:24 imesema Mungu anataka wanaomwabudu katika roho. Maiki ni yako.
Ndio.
Katika roho.
Hiyo nimekubaliana nawe.
Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba roho zetu ndio zinafaa zitangulie kunyenyekea mbele za Mungu.
Ndio.
Mbele za Mungu.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Unaweza piga magoti lakini roho yako haijanyenyekea?
Ndio. Mtu ambaye amepiga magoti tuweze hakikisha vile tunachoomba kama amenyenyekea ama hajanyenyekea, lakini
Haijanyenyekea. Sala ya mwisho ile Yesu aliomba akiwa wapi?
Si
Aliomba alisema imekwisha akiwa anaomba, akasema wasamehe hawa. Alikuwa anaomba akiwa wapi?
Msalaba.
Lakini alikuwa msalabani.
Alikuwa amepiga magoti. Sasa Mungu hakusikia hiyo kwa sababu hakuwa amepiga magoti.
Maombi hata unaweza omba ukiwa kwa gari. Hiyo nakubaliana na wewe.
Basi sasa tumemaliza mjadala.
Wakati umeona
Kwa hivyo unaweza omba ukiwa kwa any situation.
Ndio, lakini wakati tuna muda hivi, ndio ajali wakati inaenda kutokelezea, hatutaenda kupiga magoti.
Kwa hivyo,
Ni lazima unaomba ghafla kwa sababu unaona shida inatokelezea.
Kabisa. Lakini Mungu katika maandiko ya Mungu, Mungu hajaweka condition akasema hii ndio njia yenye nataka peke yake. Hapana.
Tutasoma katika
Njia yenye amesema peke yake yenye anataka ni kunyenyekea roho zetu.
Roho zetu.
Hiyo tu ndio kitu yenye anasema.
Katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 23. Anasema kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Naam. Teremka. Hiyo sikatai, hiyo ni sawa. Hiyo iko sawa, sikatai kabisa.
Lakini nimekuuliza tangu tufike hapa sijakufuatilia siku yote. Jana ama leo ala kesho kutwa.
Sasa tukuje kwangu twende tupige magoti.
Oh. Haya, asante, nitawafuatilia. Mungu awabariki.
Ama nataka tupige hapa pia. Unataka tupige hapa pia, ndio
Nimekubali yale yote mnaongea.
Haya, barikiwa.
Lakini nitawafuatilia, tuwe pamoja nanyi.
Haya, barikiwa sana.
Shida yake ni magoti tu. Hiyo peke yake.
Hapo sawa. Lakini elewa ya kwamba Mungu wetu anaabudiwa kwa any position, any position.
Hata kiwete anamsifu Mungu na hajapiga magoti, maombi yake inasikika.
Zaburi 95.
Soma.
Njooni tuabudu,
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige nini?
tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana, Magoti mbele ya Bwana.
Kumbe tunatangulia kusujudu kwa alafu tupige magoti, nasujudia kiroho.
Kwanza, magoti,
Nyenyekea roho yako kwanza, ndio mwili ifuate baadaye.
unyenyekea.
Nani mwingine mwenye swali? Alafu ni saa ngapi mniambie? Usikae hapa mpaka asubuhi. Saa 2. Haya, mpatie swali, nafikiri ndio itakuwa swali la mwisho.
Asante sana. Majina yangu naitwa Mark.
Naam.
Mimi ni Mkristo.
Barikiwa.
Niko na swali.
Haya, uliza.
Kuomba ukifunika macho ama umefungua ni makosa?
Si makosa. Maana hakuna mahali tumeambiwa tufunge ama tufunike ama tufungue ama tufungue. Lakini kile kitu ambacho Mungu amesema ayampatie kwanza ni kuonyesha yule aliyeomba akiwa anaangalia. 17:1 kitabu cha Yohana Injili. Lakini kama unaona kuna kitu kitakusumbua ukiwa kwa maombi, unaweza ukafunika kuavoid kitu kisikudisturb katika maombi yako. Lakini kama unaona hakuna kitu cha kusumbua, unaweza omba ukiangalia kama nani?
Ukiangalia
Kama huyo wa kwanza. Soma hiyo.
maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake akaangalia mbinguni akisema,
Baba, saa imekwisha kufika,
akaomba akisema, Baba, saa imekwisha kufika.
mtukuze mwanao ili mwanao wako naye akutukuze wewe.
Kwa hivyo aliomba akiwa ameangalia wapi?
Mbinguni.
Hakuwa amefunga macho. Hakuna dhambi itakuja hapo ukifunga ama ukikosa kufunga, hakuna dhambi. Lakini zingatia concentration yako.
Asante sana. Okay, hapo nimepata.
Barikiwa.
Jambo la mwisho, swali la mwisho ninauliza hivi.
Naam.
Kutoa mtu mapepo akiangushwa chini ni sawa ama ni
Kutoa mtu mapepo.
wakati wanaanguka chini
Vile watu wanafanya kwa makanisa.
vile watu wanafanya kwa makanisa,
Oh, wanasema receive alafu mna sasa hiyo ni nini wana receive?
receive alafu watu wanaanguka chini? Sijaelewa.
Hujaelewa?
Sijaelewa.
Sasa utaenda kwanza ufanye research uelewe.
Sasa research, unajua nimefanya research yangu
Wanasema aje hiyo nini wana receive?
nikaona wamama ndio wengi sana wanaanguka chini, so sielewi.
Wanasemanga ni Roho Mtakatifu anawapokea.
Ni Roho Mtakatifu anapokea.
Wacha tuulize Roho Mtakatifu kama anaangushanga watu. Ezekieli 2 mstari wake wa kwanza.
Inasema naye aliposema nami,
Naam. Naye aliposema na Mungu na Ezekieli, Roho wa Mungu akamwingia.
roho ikaniingia ikamsimamisha,
Kumbe wakati Roho wa Mungu aliingia kwa Ezekieli alifanya nini?
alimsimamisha,
Lakini leo makanisani akiwaingia wanafanya nini?
wanaanguka.
Hiyo ni roho mbili tofauti, haiwezi kawa moja. Roho yenye inaangusha ni ya nani? Soma hiyo.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu mwalimu, kumbe mtu aliletwa kwa Yesu akiwa na pepo teremka.
pepo bubu, na kila mpagapo mpaka chini,
Kakumbe pepo huyo akimwingia anamwangusha.
chini
Kumbe pepo mbaya anaangusha watu.
chini,
Pepo roho wa Mungu anasimamisha wa.
anasimamisha watu.
Kumbe hii ndio pepo anaangusha kwa makanisa, si roho wa Mungu.
Marko 9:17 na 20.
Hiyo imetosha, mpatie maiki.
Kwa hivyo unamaanisha
Hiyo ni nini kwa hiyo kitambaa yenye wanavuia?
oh, okay.
Lazima ujiulize.
Sawa.
Kama Kioko anatumia fimbo, jiulize pawa gani alitoa wapi?
Sasa hapo nimeelewa.
Haya. Kwa hivyo Wakristo wengi wameweza kudanganywa sana. Na wengi wameamini kuwa sasa hao ndio manabii wa kweli, na kumbe wamedanganywa. Haya, mpatie hiyo, kuna swali labda tumalizie hapo. Ujambo ndugu yangu.
Mzuri sana.
Unavaa maski kwani bado kuna corona?
Ni baridi ya homa.
Oh, baridi ya homa.
Nilikuwa na swali kidogo.
Haya, weka tu kwa sababu kuna homa, usiambukize msomaji hapo. Najua homa ni kama corona.
Ehe.
Haya, kumbe wewe ndio unajua usalama. Haya, swali lako.
Swali langu nauliza hivi.
Naam.
Mtu kama Mkristo, kuna andiko inaandikwa anafaa kuhubiri usiku.
Anafaa kuhubiri usiku. Haya, mpatie tafutie andiko iko kwa Waefeso, nasema ya kwamba hubirini katika saa inayofaa.
Manake sijasikia mahali Yesu alihubiri usiku.
Oh. Haya, mpatie wewe.
Kwa hivyo huyu ako na kesi na Mungu. Haya, kwanza soma Marko 15:16 ukiangalia hiyo.
Marko 15
Muangalie alafu mpatie. Watumishi, angalieni alafu mpatie hiyo haya Waefeso.
15 16 16 15 16 15.
Soma hiyo. Soma.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila mkahubiri Injili kwa kila. Amesema tuhubiri nini?
Injili.
Lakini hajaweka masaa. Ama kuna masaa?
Hata sasa tunahubiri Injili.
Patie mic. Injili haina masaa. Hata usiku saa 8 ukinipigia simu nafika hapo haraka.
Nimeshukuru.
Haya, barikiwa. Hiyo ndio ilikuwa tu swali lako.
Alikuwa tuhukumu.
Oh. Ni saa ngapi? Tutachelewa hapa sana maana tunaenda mbali.
Na 15 saa 2.
Haya, mpatie.
Haya, kwa majina naitwa Alex.
Alex.
Yeah.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Swali lako?
Swali langu ni je, hapa nyuma kwa majina nasikia kusema Holy Ghost. Then wafuasi wanasema fire.
Wanasema Holy Ghost. Alafu wengine wanasema fire.
Fire. Kwa Biblia imo.
Yaani kwa Biblia. Sijaiona, labda waulize hao kama wanaweza kuwa wameona.
Nauliza.
Mimi sijaiona. Wakati Yesu alipokuwa anahubiri sijaisikia akisema sijui ati Roho Mtakatifu moto, sijaisikia kitu kama hiyo. Sivyo ndio wanasema Holy Ghost fire. Hiyo fire yao hiyo kuna mahali wametoa. Kwa Biblia hakuna. Hiyo ndio ilikuwa nauliza tu. Unaendanga huko? Auendi huko na wewe ulijuaje?
Mimi nimepewa nafanya paka kwa kao.
Oh, nasikianga hiyo makelele. Oh, barikiwa.
Haya ni mabadilisho mapepo yani.
Haya, nafikiri hapo ndio tutamalizia sasa. Mpatie mic.
Habari yako mchungaji?
Mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Niko salama. Swali lako?
Swali langu ni vibaya kufanya makumbusho juu ya mtu aliaga.
Mtu aliyeaga. Haya makumbusho yanasaidia nini?
Sijui unaona watu wengi wakifanya.
Haya, mpatie huyo tu. 14 Kumbukumbu la Torati mstari wake wa kwanza.
Kumbukumbu
Ama 18:19 angalia hapo.
18:10.
Mungu amekataza tusifanye kumbukumbu ya wafu. Maana ukifanya kumbukumbu ya kitu inamaanisha huyo mtu bado anaishi.
Anaishi.
Hamjaamini ya kwamba ulizika baba yako bado anaishi. Ndio maana nasikia ati alikuja kwa ndoto, amefanya hivi. Hiyo utakuwa unaabudu mizimu. Shetani anakuja kwa mfano ya baba yako. Soma hii.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 18:10.
Soma.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Teremka. Wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri,
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alekaye kwa kupiga mafumbo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu, Aombaye wafu.
Teremka. Wala mtu aombaye nini? Biblia imekataa hata kuombea wafu haifai.
Haifai.
Hata makumbusho haifai. Kwa nini? Unafanya makumbusho kwa nini? Simfanye makumbusho kwa watu wenye wako hai. Kumbuka wajane na mayatima na kwenda kwa orphanage, mkumbuke watu wenye wako hai. Kwa nini? Mhubiri 5 mstari wake wa 9 ama 9:5.
9:5.
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Wafu hawajui nini?
Hawajui neno lolote.
Hawajui nini?
Hawajui neno lolote.
Hawajui kama wanachinja kuku hapo juu kwa kaburi, hawajui neno lolote.
Wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
wala hawana ijara tena, Wachie hapo. Hiyo haifai kibibilia. Kumbuka watu wenye wako hai.
Sawa sawa.
Barikiwa. Nafikiri ya kwamba watu leo kuna maswali. Situkuje kesho hapo unaonaje?
Hapana, leo. Saa hii malizi kidogo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven.
Swali lako sasa.
Swali langu nauliza, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo.
Naam.
Na kila wakati kuna historia tunapewa, unaangalia kama Mwenyezi Mungu amekuaje.
Wale wafu ama baba yako aliyekufa, kuna ndoto yake inaweza kufuata familia yake?
Kuna ndoto hapana. Patie watu uulize Mungu. Ayubu 7 mstari wake wa 7.
Niko hapo.
7:7 Ayubu.
Inasema hivi, kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo,
Kumbuka ya kwamba maisha yetu ni upepo.
jicho langu halitaona mema tena,
Wakati nimekufa jicho langu halitaona mema tena.
jicho lake huyo anionaye hataniangalia tena.
Teremka.
Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Teremka.
Kama vile wingu likomoavyo na kutoweka
Biblia inasema kama vile wingu likomoavyo na kutoe, kama vile wingu likomoavyo na kutoe.
na kutoweka na kutoweka, vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Teremka. Yule anayeshuka wapi?
Kuzimuni hatazuka tena kabisa,
Hatazuka. Biblia inasema mkizika mtu aweze akarudi tena.
hatarudi tena nyumbani kwake.
Atarudi tena wapi?
Nyumbani kwake.
Lakini leo Wakristo wanasema nyanya alikujia akaniambia bora mmeachilia kaburi langu. Leo ukiona amezuka kuna kitu kimekuja akakwambia hivyo, kemea. Huyo ni shetani anataka kuwachezea shere na anataka umwabudu yeye. Patia mic.
Nimeshukuru,
Umeelewa? Na umetulia mara moja aje.
sasa nimetulia kwa sababu umejibu.
Haya, barikiwa sana.
Swali lingine, kama Wakristo tunaamini Mwenyezi Mungu,
Kama Wakristo wanaamini Mwenyezi Mungu.
sisi tunaamini Mwenyezi sasa hapo ni swali kama mbili tofauti. Kuna Wakristo wale wajaamini Mwenyezi Mungu,
Naam. Ati kuna Wakristo na wale
na sisi wenye tunajua Mungu yupo na tuendi kanisa, na sisi tuko tu hapo kuangalia kusema sisi tunaamini Mwenyezi Mungu na tuendi kanisa.
Lakini hamuendi kanisa. Kwa nini hauendi? Hebu mpatie huyo kwanza. 10 mstari wa 25 wa Ibrania.
Ibrania
Kwa nini hawaendi kanisa na Mungu amesema waende? Soma hiyo. 10:25.
10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja,
Mungu anasema tusiache kufanya nini?
kukusanyika pamoja
Maana tukikusanyika tunatengeneza kitu inaitwa cha.
kanisa,
Mungu anasema wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya
kama ilivyo desturi ya wengine.
wengine
Kumbe kuna wengine ambao wakusanyike kama ndugu wewe.
hawakusanyiki kama ndugu yangu hapa.
Mungu anasema tusifanye hii, teremka, bali tuwe pamoja, tukusanyike, tuonyane na kuzidi kufanya.
Tusifanye hivyo, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo,
Mungu anasema tafuta kusanyiko, ndugu yangu. Mpatie mic.
Nimeshukuru.
Nashukuru.
Na swali lingine, kuna wale walevi wanajua kuna Mwenyezi Mungu na yeye ni mlevi.
Sasa Walevi wote wanajua. Na kwanza wanajua hata wote wanajua.
Bwana, nauliza swali sababu kwa Biblia kwa hao watu wameokoka wanasema walevi ni hawamchi Mungu,
Hawamchi Mungu.
wako kando na Mwenyezi Mungu.
Maana amevuta
So kanisa ndio inamjua Mwenyezi Mungu, na kunao wengine hawatoi fungu la kumi, na wao bado pia wanajua Mwenyezi Mungu yuko, wanafanya kazi na bado hawatoi fungu la kumi.
Na watu. Oh. Sasa swali lako ni mbili, mpatie mic.
Mimi tu.
Huyu msomaji. Sasa kuna walevi ambao wanajua Mungu lakini wamekataa kuacha ulevi na wanajua. Unaonanga mlevi anakunywa, baadaye anakumbuka Mungu, anaanza kuimba nyimbo chorus ya kanisa. Hujawahi patana na watu kama hao? Si wako? Unaona anatembea akiimba tu mwenyewe, anaimba nyimbo za Injili za kanisa. Kwanza akilewa ndiye anaimba kabisa. Wakati huo amejua kwamba nimemkosea Mungu, kwa hivyo anajaribu kujikaribisha kwa Mungu kwa njia ya je, amekumbuka, maana ulevi ni mbaya.
kwa Mungu. Nyimbo
Na akiendelea hivyo, Mungu anasema aje? 9:6 wa Korintho wa kwanza.
inasema hivi, hamjui kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hawa mjui ya kuwa teremka,
Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu,
washarati hawataingia uzima wa milele, wanaoabudu sanamu hawataingia, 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 hawataingia.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala wezi, wala wezi, wala watamanio, wala walevi hawataingia mbinguni.
Nani? Nani? Kama kuna ndugu yako mlevi, mwambie aache ulevi. Bure tu Yesu akimpata hivyo, hataingia mbinguni.
Isaya 5:11.
Sasa akakuja kwa swali la pili ya kusema kuna watu wanaoenda kanisa wanafanya kazi lakini hawatoi zaka, au watakula, watapata laana ya Mungu.
Na watoe zaka.
Zaka Malaki 3 mstari wa 9.
Biblia Takatifu inasema hivi, kitabu ni kile cha Malaki 3 inasema hivi, inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Naam. Mstari wake wa 9. Naam. Kumbe yule mtu ambaye hatoi zaka amelaaniwa.
amelaaniwa, maana mnaniibia mimi.
Kumbe amelaaniwa kwa sababu alimwibia Mungu.
Anamwibia Mungu.
Teremka.
Kuanzia 8.
Soma.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mwanadamu anasema nimemwibia Mungu kwa njia gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mungu anasema wamekataa kuleta zaka na ndio maana chini imesema amelaaniwa.
Na dhabihu. Amelaaniwa.
Sasa ili usilaaniwe, toa zaka na ubarikiwe katika kazi zako, toa zaka.
Amen.
Umeelewa?
Umeelewa?
Zaka yako unatoanga ama ndio nataka kuanza kujifundisha kutoa?
Saa hii siwezi ongea hiyo.
Haya, hiyo ni siri yako sasa, wewe na Mungu.
Ni siri yangu, but naweza sema hivi, unaweza niambia mko hapa kwa siku ngapi? Hata familia yangu inaweza kuja kutestify for that.
Kesho ni tarehe ngapi? Kesho ni tarehe ngapi?
Na kesho itafika
Kesho ni 14.
saa 6. Bado saa hizi saa 6. Saa 6.
Leo ni tarehe ngapi? Nauliza tarehe, maana tuko hapa mpaka tarehe 16.
Tarehe 12.
Leo ni tarehe 12.
Naam.
Bado tuko na siku
Siku 4.
Haya, mpatie mic. Kwa hivyo leta hiyo familia yako kwa hizo siku 4.
Nashukuru na kama Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ambaye tunampenda na sisi tunamkosea, lazima turekebishe mambo tunakosea.
Hiyo ni kweli. Ndio tuko hapa tufundishane tujue makosa iko wapi.
Na tumeshukuru kwa sababu umekuja na kuna vitu nafunza mimi sijakujua.
Haya.
Mimi ni mtu wa barabara na nimekuwa nikisikia mkiongea na nimekuja leo.
Naam. Barikiwa sana.
Lakini kuna kitu umeongea na imenifurahisha nikakuja hapa na nimejipata niko hapa, basi Mwenyezi Mungu tutamwamini.
Hata si mimi nimekuleta hapa, ni Mungu.
Asante.
Mungu ndiye anakusanya watu wake. Vile nimesimama hapo, mimi sina uwezo, lakini Mungu. Nataka usikie ili usisikie jehanamu usiseme hukusikia neno lake. Ni wangapi wanafurahia mkutano wetu? Kama unafurahia inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Basi nafikiri ya kwamba tunaendelea tukihubiri hapa. Sasa tunapoendelea kwa ajili ya mahubiri haya kwa hizi siku zote, msiende hatujamaliza, lazima tuombe. Hii sio mkutano ya Azimio. Ndio wanatokanga bila ombi. Hapa tunaomba kwanza ndio. Sasa tunapoendelea katika siku hizi nne ambazo zimebaki, tunaomba kwa kila mtu ambaye ako na kitu kidogo kwa ajili ya kusimama na hii kazi. Mara unapoona generator na guruma kuanzia saa 10 mpaka sasa hivi inahitaji mafuta. Tunahitaji tushikane. Sisi wenyewe tunatoka mbali. Naomba tu mtu mmoja azunguke kwa watu. Wewe ukiwa tu na kile kitu ambacho Mungu amekujalia weka, maana inafanya kazi ya Mungu inayoonekana. Tuweze kupata fare. Sisi wenyewe tunatoka mbali, hatukai hapa karibu. Na kama ungekuwa nayo kwa simu, chukua namba yangu ya M-Pesa. Na hiyo namba vile vile, kama ungetaka kujiunga kwa group nzuri ya kujifundisha mafundisho kama haya, chukua hiyo namba 0706 0706 35 1839 0706 35 1839 0706 35 1839. Ukiona kazi yenye inafanyika hapa inafaa, toa sadaka, changa, isaidie, isupport. Maana usifikirie kwamba kusimamisha vitu kama hii hapa imegharimu pesa. Lazima wewe naye uhusike kuhubiri neno hii kwa njia ya zaka ili uweze kuhesabiwa kuwa ulihubiri, ingawaje hukushika mic, lakini zaka yako ikawa kama mhubiri, kama mhubiri. 0706 35 1839 0706 35 1839. Weka, najua msingojee tu ati kesho ndio mtoe sadaka. Hapana, msipelekee manabii wa uongo.
Hata pia sisi tunahubiri kweli, tunahitaji zaka iweze kusaidia kazi ya Mungu. Weka kwa kile kitu ambacho Mungu amekujalia, naye Mungu ataweza kuwabariki. Maana hapa tunasema kweli, upende usipende, tunasema jinsi Mungu alivyoandika na jinsi alivyojidhihirisha katika maandiko yake. Hatutaki watu watafsiri Biblia kama wanavyojua ama kama vile wanavyotaka.